Kwa kitanda vile huu unanipapasa baada ya kunipea hiyo kuma yako mzuri. Ukiambia juu huwa nafurahia vile unanikulanga kama wazee wa kitambo.
Haikuumi, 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 unaweza
Kuja hapa mtoto. Baba. Kuja hapa. Hiyo maneno yote utaniambia umetoa wapi?
Haikuumi.
Kuja hapa msana. Hiyo maneno yote umetoa wapi?
Ah, we mzee, hebu msipigane, msipigane, usipigane.
Kwetu nyumba, kwenyu nyumbani kwenye hamujafundishwa tabia.
Nisamehe tu hii maneno iishe mami.
Hakuna mambo ya kusameheana hapa. Juu mimi sikutaki kwa boma yangu. Kama hivyo ndio maneno nataka nikwambie. Mimi sikutaki.
Lakini si nimeomba msamaha.
Nimekwambia sikutaki, amuka chukua vitu zako uende. Nakutakia nini?
Lakini mami, si nimesema pole.
Wacha kusema lakini mami hatubishani hapa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Umemtoa wapi na yeye?
Maneno vile tulikuwa nayo jana haikuishia hapo. Najua unafikiri iliishia hapo, but wacha nikwambie ukweli, haikuishia hapo. Na usimwangalie hivyo unamwangalia, naona ile macho unamrushia wewe. Haikuishia hapo. Hapa tunatatua hapa leo, ndio kila mtu ajue ukweli. Hata Eliza ni mimi nimemuita. Kwani ulifikiri nitaenda tu kunyamaza kwa nyumba ama kulala tu, nilale tu niseme imeisha? Haishi. Haishi. Na huyu usimuone, naona hiyo macho unamrushia.
Unajua mzee, jana ulikataa kila kitu yenye tulipata kwa simu. Sasa leo Eliza amekuja na kuna vitu amefichua, siri zingine zenye hatukuwa tunajua. Amesema ya kwamba ni wewe ulimforce mkalala na yeye. Si ni ukweli?
Sio ukweli.
Eliza ako hapa, Eliza masivyo, hebu mwambie, sitaki mwanze kusema ni mimi nimetoa hizo maneno kwa kinywa changu.
Eliza, hiyo ni ukweli?
Eliza, usiogope mtu hapa.
Usiogope anyone.
Usiogope mtu hapa.
Ila jadi Eliza.
Hapa si kuzuri.
Mzee, si ni ukweli wakati mama alikuwa ameenda shamba, si ulinilazimisha tukalala na wewe?
Hapana, mimi sikulala na Eliza. Siku gani? Nani?
Baba unasema ati hukunilazimisha? Hukunilazimisha aje?
Unajua vile unasema wewe Eliza.
Ulinilazimisha tukalala na wewe wakati nilikuwa nimekuletea uji ukiwa mgonjwa. Si nilikupata kama umejifunga tu towel. Wakati nilikuwa natoka, si ulinishika?
Hapana, mimi sikufanya hivyo.
Si ulinishika baba? Kwa nini unakataa?
Nani
Kwanza ulikuwa umenipatia mimba? Ukanitumia pesa nitoe. Sasa hii tena unasema ati hukulala na mimi. Hukulala na mimi aje? Hukulala na mimi aje na unilazimisha?
Mimi hakuna kitu kama hiyo najua.
Na uliniambia kwanza.
Baba Joshua, wacha nikwambie. Usijifanye hapa unakatakata. Kwa sababu ile message za jana unashinda ukiuliza Eliza nini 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 nini, na ile mambo ili happen jana kwa simu yako, hizo message bado si ndizo nimepata kwa Eliza. Kwani ama mimi sijui kusoma? Msichana mimi najua kusoma.
Najua kusoma vizuri sana.
Sasa shida iko wapi?
So it's true Eliza alikuwa na mimba ya mzee in short. Na mkatoa.
Namba yako si mimi najua, ama utasema mbele ya watu mimi sijui? Eliza, mimi najua namba yako kwa kichwa. Alafu Baba Joshua, kuruka hapa uruki. Jana ulinitenda, mimi nakujua saa hii. Saa hii nimekuweka hapa. Hapa hivi kama pete hii.
Baba unakataa aje na ukumbuke hata ile siku ukiniita tena kwa nyumba?
Mama,
Ukiniita ukiniambia mami hayuko, kuja tena. Tena sasa unakataa, unaniruka kwa nini? Kwa nini unaniruka? Au kumbuki ile siku ingine?
Mimi hakuna kitu kama hiyo nimefanya. Yote mnaniwekelea, kuna kitu nimefanya.
Hakuna kuwekelea, unawekelea, unaweke.
Mimi mama Joshua, hiyo miaka yote tumekaa na yeye, naweza fanya hivyo mzee kama mimi kweli? Naweza fanya hiyo maneno?
Wacha kunibeba ujinga juu unaekelewa aje? Unaekelewa aje? Maneno utasema umeekelewa, but message zinadanganya. Eliza, si useme ukweli.
Kwa nini unasema ati nini?
Si message uko nazo?
Si message baba, hata ulikuwa umenitumia pesa.
Huyu msichana si amenisaidia kupata hizo message.
Si kuna pesa ulikuwa umenitumia hapa?
Hapana, mimi sijai, mimi ama nani?
Umenitumia pesa, ukaniita tena tulale na wewe mara moja mbili, na sasa kwa nini sasa unaniruka? Ni juu umeona mami hapa?
Hakuna kitu.
Eliza, tukichunguza hiyo message ya M-Pesa, tuchunguze kwenye inafaa kutolewa. Itapatikana hiyo message, haipatikani vile ulipokea 15,000.
Itapatikana. Si baba alikuwa amenitumia hizo pesa.
Baba Joshua uongei.
Hiyo maneno yote ni ya uongo.
Uongei.
Hiyo maneno yote Mama Joshua ni ya uongo unasema.
Ni kunyamaza tu.
Kuna kitu kama hiyo mimi nimefanya.
Kwa hivyo mimi ni mwenda wazimu.
Wewe hujui vile unasema hiyo maneno yote mimi sijui.
Mimi naweza amka aje tu nikakuwekelea baba?
Mimi siwezi fanya hivyo hiyo tabia. Mimi ni mzee. Siwezi fanya hiyo tabia.
Huwezi fanya aje tabia na ulifanya?
Siwezi fanya hiyo tabia.
Ama hiyo haikuwa tabia? Si ulifanya?
Hapana, mimi sikufanya hiyo tabia.
Kwa nini unaniruka?
Nakataa kabisa.
Kwa nini unaniruka?
Hata hiyo message, sijui nani alimuonyesha hiyo message akakuwekelea.
Msichana. Msichana. Hapa kuna uzito, si ndio? Kuna uzito na uzito yote inaangukia wewe pia. Si ndio? Baba vile alikwambia. Baba vile alikwambia anataka, wewe ulionaje?
Si eti aliniambia anataka. Mi wakati nilikuwa nimempelekea uji, baba alinishika na nyuma. Na saa ananiruka hapa.
Nani?
Kwa nini ananiruka?
Ana mimi sikufanya hivyo.
Tukisema ukweli, wewe mtu akikushika na mmoja alikuwa na silaha. Alikuwa na silaha.
Hakuwa na silaha.
Na kuna mahali wewe unaona kama uko na feeling kidogo tu. Feeling tu kidogo. Wache hata kushinda ukisema ati ulishikwa, ulishikwa. Juu hata hizo message ndizo ziko na uzito. Mnaambiana maneno mazito mazito, si ndio? Na unasema vile ulishukuru.
Eliza, unajua kuna kitu moja ulikuwa umesema hapo mbeleni. Ya kwamba wewe ukilala na mzee ni juu uko na joto. Ama nimesikia vibaya? Si amesema hivyo mama?
Ni ukweli. Alisema hivyo.
Uko na joto. So it means you did it willingly.
The first time baba alinishika, it was not willingly.
Alikushika. The second one
Hiyo nayo nilifanya willingly.
Ya kwanza ulinyamaza, si ndio? Ulinyamaza kwa nini?
Alienjoy, ndio maana wakarepeat tena.
Ni kwa nini hukusema hata duru ama kuita mtu na kukuwa usiku?
Msichana.
Kwa nini hukufanya hivyo?
Baba wewe si ulinikataza hata nisiambie mami?
Kama ulishikwa na nguvu
Si ulinikataza?
na wewe ukakubali hivyo, kwa nini?
Ukaniambia hii maneno itakuwa tu ya siri.
Mimi kawaida na kuna kitu nimesoma hapa. Hapa kuna mgeni. Na ujue Baba Joshua si mgeni. Nani amekuja nani mgeni kwa hiyo nyumba? Kwa hii nyumba nani mgeni? Kwa hii nyumba nani mgeni? Mgeni ni wewe. Mgeni ni wewe. Jiangalie, mgeni ni wewe. Mimba umetoa. Mtoto tu hivi kadogo huna huruma. Katoto tu kadogo tu hivi ukakatoa. Mulizi kama mulipeleka wapi? Ulienda hospitali gani? Juu unanyamaza tu hivi. Wacha kunyamaza tu hivi ukiangalia juu. Mtoto mdogo hivi. Msichana, wacha nikwambie, wewe ndio mgeni. Na hiyo maneno nimekwambia wewe ndio mgeni, kabla sijafungua kinywa changu niseme vile unafaa kufanya. Ongea.
Sasa mlikuwa mnaniitia, mlikuwa mnafikiria sina kazi ya kufanya huko. Mlikuwa mnaniitia nini Eliza?
Sasa mzee, tumekuita juu saa vile mambo ilifanyika tukalala na wewe. Unaona sasa mambo imekuwa wazi. Sasa tulikuwa tunakuita hapa ndio juu mami ameshajua ukweli.
Sasa mlikuwa mambo ikifanyika kuenda namna gani, nifanye nini ama mfanye nini?
Shajua.
Sasa si uambie mami venye kulienda. Tukubali kama ni ukweli ama kunaendaje juu ni ukweli.
Sasa kama mama yako alitoka hapa akaenda huko kwa shamba akaniwachia wewe, akaenda kukulima akaniwacha nikiwa mgonjwa. Kama ni yeye, kama ni yeye angefanya namna gani? Hmm? Unaniwacha
So ni ukweli mlilala na Eliza. Swali ni simple. Is it true?
nililala na yeye na ni vile alikuwa ananiletea unga, mimi ni mwanaume sasa nikaenda nikamtamani hiyo maneno.
Na mbona jana ulikuwa unakataa? So it's true. Na unaona jana vile amekataa.
Hata nimenyamaza tu. Umeona hivyo nimenyamaza? Unaona hivyo nimenyamaza? Huyu unamjua. Hata kitu hajafanya vizuri hapa ni kukataa kataa. Juu kila kitu kidogo tu hivi ndio huyu ameruka. Hata nashangaa mbona hakatai? Mbona urukaruki? Mbona ukatai?
Wewe Mama Joshua, iko maneno moja ulikosa. Ukaniwacha nikiwa mgonjwa, ukaenda kwa shamba yako, ulikuwa unakuwa unafikiria mimi niangaliwe na nani?
Mbona ukatai?
Hmm? Kwa nini hukungojea nipone ndio uende kwa shamba?
Kusema ukweli, ningetoa mtu wa nje.
Angekuangalia, si angekuangalia vizuri. Na sasa tulikuwa na msichana wa kijana yetu. Akikuangalia ni mbaya. Ndio unaanza kumumezea mate.
Sasa ningefanya namna gani?
Unaanza kumumezea mate.
Na ile hiyo ni mashetani, ile shetani inaingiliaga kwa mtu.
Hiyo ni tamaa gani umeniwekea?
Tena makosa ni yako kuenda kuniwacha nikiwa mgonjwa, nikiangaliwa na nani?
Hiyo ni tamaa gani? Kwa hivyo siku hizi hakuna doa. Kwa hivyo ukiona msichana yote ama ukiona nini rinda yote ikipita, ndio huyo wewe unaanza kumeza mate, si ndio? Hata nashangaa. Kwani mimi nikipita mimi ni nini? Ama mimi ni upepo? Huwezi niguza. Mimi nikipita ni upepo, huwezi guza. Msichana mdogo akipita ndio huyo wewe.
Eliza, hiyo maneno mama yako anaongea ni ya kweli kweli?
Si ni ukweli?
Unajua mzee, kuna kitu moja, acha nikwambie. Unadanganya lakini damu iko tu hapa kwa lips. Umesema tu vizuri. Uli lala na Eliza. Si ni kusimama amesema hivyo?
Kweli?
Swali lingine ni je, Eliza alishika mimba yako? Hii mimba ya 4 months yenye mlitoa ilikuwa yako?
Ilikuwa yangu.
Sasa ni nini tunashinda basi tumekataa hapa? So it's true whatever Eliza amekuwa akisema ni ukweli. Mkafosiana mkafall in love.
Ndio hiyo. Mtoto na mtoto wako wapi wa miezi 4? Sasa ako wapi? Eh?
Hiyo makosa yote ni ya Mama Junior sababu alienda kwa shamba akaenda akaniwachia mtoto mdogo na mimi niko na damu kama ile ya mtu mwingine, naye ni mtoto mdogo, ningefanya namna gani?
Mi kitu inanishangaza na wewe ni wewe mzee wa kwanza kuachwa kwa boma uangaliwe na mtoto wako, bibi ya kijana yako. Ni wewe wa kwanza. Ni wewe wa kwanza. Juu hapa unajifanya ati ni mama yako, ni mama yako alifanya, ni mama yako. Ni wewe wa kwanza, ambia kila mtu. Msichana, ni nyinyi wa kwanza kuachwa wawili, wewe ndio wa kwanza kuachwa uangalie baba yako. Baba Joshua, wewe ndio wa kwanza kuachiwa msichana, mtoto wa kijana yako, umuangalie, akuangalie. Aibu gani? Aibu gani?
Sasa unajua mama,
Na sijui ananyamaza nini. Sasa ananyamaza tu di di kama maji ya mtungi. Uongei.
Unajua hizi ongea juu hakuwa anafikiria ukweli utajulikana, so ndio maana ananyamaza. At the end of the day mama, mimi niko tu na swali moja kutoka kwako. Mimi nilikuwa umeniambia unataka hivi na hivi, we are here. The truth is out. Mzee, sasa mabibi zako wako hapa wawili. Huyu ni bibi yako, huyu ni bibi ya kijana yako ama upcoming your wife. Hawa wawili unapenda mgani?
Hata ni aibu. Acha kusema mabibi wawili. Hii ni aibu.
Mama Joshua ndio bibi yangu.
Hii ni aibu.
Na si wacha na bibi, unapenda mgani? Nani yako kwa roho yako sahi?
Ni Mama Joshua.
Mama Joshua. Bibi ya kijana yako. Si ni kweli?
Hapana, bibi yangu.
Umesema bibi yako ndio unapenda?
Nimesema bibi yangu ndio napenda.
Ndio unapenda. Tuseme hii kitu hatungeipata kwa simu yako. Tutua simu tu. Ungekuja uambie Mama Joshua, okay, mimi kwa hivi na hivi ulienda mashambani nikalala na mtoto wa kijana yako, ama ilikuwa isiri mfiche tu muendelee tu kukulana tu chini ya maji?
Hiyo ilikuwa chini ya maji.
Mtaendelea na hiyo uhusiano yenu ya kulala pamoja?
Hapana. Hatutaenda na hiyo uhusiano.
Uliona nini kwa bibi ya Joshua yenye bibi yako hana wa 30 years? Nini hiyo so special uliona kwake?
Niliona sasa Mama Joshua sasa amezeeka, tayari ameenda menopause. Sasa nikaona huu menopause, nikaona sasa huu Mama Joshua amenikuja, amenikatia, na nimekuwa nimekaa sana bila kama binadamu. Sasa nikajikuta.
So bibi yako vile alienda menopause, damu yako bado inachemka, wewe ni kijana mdogo, ukaona the only person mwenye unaweza enda na yeye ni bibi ya kijana yako.
Ni vile nilimuona vile amejibaba akiwa ananiletea chakula, uji, nikaona ako smart sana.
Ako smart sana. So unataka kumaanisha menopause, mama umefika menopause?
Mimi sijafika menopause. Maneno anayeweka kwa kinywa ndio afunikie, ajitetee kulala na huyu msichana. Hata Joshua akisikia hiyo maneno itakuwaje? Liz, Suzy. Joshua akisikia hiyo maneno itakuwaje?
Hii maneno ni ngumu.
Jue Joshua hajajua. Ujua akijua si kuzuri. Acha nikwambie, wewe sema ni menopause. Wewe sema ni menopause na mimi nikipita tu hivi wanaume wako tu hivi wakinitazama, wakinipenda, wakinisalimia.
Lakini Mama Joshua umekubali hiyo ni makosa yako.
Kama ungekuwa kwa nyumba ningefanya hiyo maneno kweli?
Usiekelee ati mimi nimeenda kwa shamba. Juu sio mara ya kwanza nimeenda kwa shamba na nikawapata mko salama. Liz, si mlikuwa mnakaa vizuri? Tamaa gani ilimshika? Ama tamaa gani iliwashika nyinyi wawili? Juu si mara yangu ya kwanza kwenda. Naendanga hata siku mbili tatu. Mbona saa hii imekuwa ni kinaga ubaga?
So mzee anasema ni menopause.
Na wacha nikuambie, Joshua atakuja hivi karibuni. Hata ni masaa tunahesabu. Mimi kitu naweza sema, na ni uchungu sana kusema hivyo. Wewe Liz, ukisikia na ukiniangalia tu hivyo, vile tu huko, vile tu huko, hebu simama uchukue vitu zako zote uokote. Kama utaokota ukihesabu, ukiweka kwa mfuko ya nyuma ama mbele, uziokote zote uondoke. Kama kwenyu ndio wanaonyesha wasichana wadogo ati ukienda kwa nyumba huwezi chagua mzee, huwezi chagua mtoto.
Lakini mama sasa,
Si hata naogopa utaweza lala hata na msichana wangu ule mdogo, kijana wangu ule mdogo.
Sasa mama,
Kama ulilala na mzee wangu na uko na Joshua, Joshua uko nayo, sijakukataza, utamuka tu saa hii.
mami, sasa naenda nikienda wapi mami? Sasa naenda nikienda wapi mami?
Tusibishane hapo, mimi sitijibishane. Enda tu huko kwenyu, umeonyeshwa hakuna adabu kwenye unaenda tu ni kushika, unashika, hebu amuka, ujipe shughuli, urudi kwetu nyumba, kwenyu nyumbani kwenye hamujafundishwa tabia.
Mami, si tusameheane hii maneno iishe mami. Nisamehe tu hii maneno iishe mami.
Hakuna mambo ya kusameheana hapa. Juu mimi sikutaki kwa boma yangu. Kama hivyo ndio maneno nataka nikwambie. Mimi sikutaki.
Lakini si nimeomba msamaha.
Nimekwambia sikutaki, amuka chukua vitu zako uende. Nakutakia nini?
Lakini mami, si nimesema pole.
Wacha kusema lakini mami, hatubishani hapa. Huko kwenyu haujafundishwa adabu. Si uko na wazazi kama mimi? Na ujue niko na msichana kama wewe.
Lakini nimekuambia pole mama.
Nimemfundisha. Hakuna pole. Juu sikutaki tena kwa hii boma. Mimba ulitoa? Ama mimi ni mwenda wazimu, si ulimtoa mimba? Miezi ngapi? 4. Vitu zako okota saa hii. Baba Joshua akisikia nimekufukuza, mimi sitaki kujua.
Nitaenda wapi?
Wacha Baba Joshua asikie nakufukuza. Ndio Joshua akijua juu leo Joshua akiingia tu hivi hakutakuwa kuzuri. Na mimi sikutaki kwa hii boma.
Sasa mama, si nimesema pole.
Mimi sijai msichana. Mimi sijaiona msichana hiyo tabia, tafadhali. Hiyo tabia hapana. Sasa mnaangaliana na si wewe ni bibi yake.
Lakini si nimesema pole mami.
Sasa unasema aje pole na wewe ni bibi yake?
Nimekwambia pole mami.
Mtoto mwenye tungechukua huyo mtoto wako mwenye ulitoa ukaweka kwa choo, mlitupa wapi?
Tusameheane hii maneno iishe.
Sasa kangekuwa hapa tukikaimbia wimbo Baby Love. Si ndio? Wewe haumukuona haja, ingekuwa ni mimba ya Joshua. Hamukuona haja ya Joshua, sasa ni mcheze.
Lakini nimesema pole mami.
Tafadhali okota vitu zako.
Nimekwambia pole.
Okota. Okota. Okota, wacha mambo ya pole pole, ilimalizia mzungu vikombe. Ati pole. Ala.
Nisaidie na mic yangu.
Watoto hawana tabia. Si tuachie amani sisi. Tuachie amani. He? Enda, tuachie amani. He?
Mama Joshua, acha nikuambie kitu moja. Fanya hivi, hii maneno yatatua hii maneno ishie hapa. Badala huyu Joshua akikuja atatue hii maneno. Ni mbaya sana.
Joshua ako kwa njia. Joshua lazima ajue. Atakosaje kujua?
Ni mbaya sana kusikiza hii maneno. Hii maneno mimi na wewe tuitatue hii maneno iishe.
Niambie Joshua atakosaje kujua?
Tafadhali Mama Joshua.
Akikuja apate Eliza hayuko hapa. Utamwambia Eliza ako wapi?
Wewe utamwambia, utajua vile utampanga vile alienda kwao, lakini sio hiyo maneno.
Na juu Hiyo haifichiki. Kama unataka nifiche,
Sababu unajua akikuja hapa atakuja kufanya hasara.
Hakuna hasara. Huyo ni mtoto wangu.
Sasa akikuja asikie hiyo maneno, saa ingine anichukulie panga nikate ama niue.
Huyo ni mtoto wangu.
Ukienda na mkutaweza kwenda namna gani?
Huyo ni mtoto wetu. Wewe ndio umemkosea heshima.
Tungojea Mama Joshua tutatue hii maneno. Hii maneno ifanye
Wacha tungoje Joshua. Joshua masaa tunamuhesabia masaa.
hii maneno iishe.
Ikienda sana ni 18.
Mama Joshua.
Sasa ni saa ngapi? Ni 18 hours.
Sisi tumekaa na wewe miaka hiyo yote, maneno ingine ya kunyamaza.
Takuwa hapa kesho. Najua.
Sio kupenda kwangu. Vile shetani anatembelea mtu. Tatua hiyo maneno hii iishe.
Tumesema ni menopause. Ni mimi ni nini nishai kunyima maisha yangu yote?
Kuna kitu hujai kunyima, lakini wacha tutatue hiyo maneno iishe, Mama Joshua.
Ni nini sikupeangi? Si hiyo miaka yote tumekaa ukifurahia mimi. Ukifurahia hata mwili yangu ama mwili yangu uifurahiangi.
Mama, Furahia sana.
Unaifurahianga?
Lakini makosa ni kurudi, makosa ni kurudia Mama Joshua.
Eh.
Makosa ni kurudia Mama Joshua. Makosa ni kurudia.
Mimi sijui sasa nifanye aje. Wacha kwanza nijipe shughuli. Juu sasa wewe
Mama Joshua, umesikia hiyo maneno?
Mimi kwanza wacha nijipe shughuli. Mimi nimekusikia. Wacha nijipe shughuli.
Mama Joshua, simama nikwambie.
Mimi wacha nijipe shughuli.
Mama Joshua.
Hatutashinda hapa tukiongea.
Acha nichukue mic yangu.
Hiyo maneno tuongee, Mama Joshua, Hiyo maneno iishe.
Tutashinda tukiongea hapa.
Tukiongea hiyo maneno. Bali kurudia maneno Mama Joshua.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.